Ya Mungu, yoyote mwenye hila na mimi, yoyote mwenye nia mbaya na mimi, nikipita hii barabara kabla hajanikamakazuto ribai, hajakaribia mahali nilipo, apite pembeni, apite pembeni, mimi nipite barabara. Sasa nini kilitokea? Sasa anakuja Bwana, hebu kuja, kuja. Njoo sasa, wewe ndio mimi. Ndicho kinacho anapita kwenye manyasi, kwenye sehemu hakujawahi kutokea njia. Naanza kushangaa, anasema haleluya, haleluya.
Yuko Mungu anayeweza. Nisikilize mpendwa, usibadilishe barabara kwa sababu huona mchawi. Simamia hapo, apite pembeni yeye, wewe pita kwenye barabara, usibadilishe barabara. Sema fire, wao ndio wabadilishe barabara.
Mtu naona anapita kwenye manyasi. Hadi nacheka mpaka naanguka chini. Sasa najiuliza kulikoni? Nini inasababisha ubadilishe barabara? Hebu niambie. Niambie mama, nini inasababisha ubadili barabara? Una nia na mbaya na mimi. Sasa ghafla umenikuta, tuko wawili. Sasa tufanye hivi. Tunaachana. Wewe rudi hivi, afu mimi nakata hivi. Sasa unaanza kuona watu walikuwa wawili, mmoja walikuwa wanakuja hivi sasa. Sasa wewe nenda, huyu anaongoza hii, anarudi huko. Anaenda naye anapotelea huko. Huyu anatoboa msitu, anaenda kutokezea kule.
Sema adui zangu wenye nia mbaya na mimi waache kubadilisha njia, lakini mimi sibadili njia. Mimi nasonga mbele, mimi nasonga mbele. Sema fire.
Huyu bwana alipofika mahali pale, Yesu akamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Kwa sababu hajakubali njia yake kubadilika. Akamwambia, unataka nifanye nini kwako? Unataka nifanye nini? Ndio Yesu sasa anakuuliza, unaulizwa sasa, unataka afanye nini? Amekuja kwa sababu umemuita. Unajibuje? Yeye amekuja kwa sababu umekuwa na msimamo. Haujabadilisha barabara, umetulia. Ukibadilisha barabara, Yesu hana haja na wewe. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Wewe hata leo usipotaka kuokoka, wewe pita hivi. Sawa sawa eh? Yesu ana watu mpaka anaumwa. Yesu ako na watu wengi. Na ndio maana mhubiri yote akitaka, Biblia anasema miaka hii mhubiri ahubiri atakavyo, afanye anayofanya, magugu na ngano zitaota pamoja. Siku ya mwisho itajulikana. Anasema miaka hiyo injili yangu itahubiriwa hata kwa hila. Si inahubiriwa kwani unaonaje zaidi? Hata kwa hila watu wanahubiri injili kwa hila. Lakini Yesu anatajwa humo. Sasa kama Yesu anatajwa ni miaka imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu hana haja na kufa kwako kiroho, wewe kufa. Wewe unakufa wanaokoka 10. Unaenda kwenye dhambi, unasikia jirani pale mambo yamenyoka. Amekuwa mtu wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Ulikuwa umetulia yako na ile dini yako kubwa yenye misalaba 10, ukatulia, unaenda hata Jumapili mara moja kwa miezi 3. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hapo naomba mnisamehe. Mnisamehe. Hata na mimi niko kwenye dini hiyo. Kama kuna Waluteri chapieni Yesu makofi.
Ngoja nisaidie kusema fire.
Haleluya. Nani amenuna? Nani kanuna? Usinune ukiwa humu. Sasa humu hamna adui yako, wote tunacheka. Tunaona hata meno yangu Mungu amenijalia ni meupe na roho yangu naye ni nyeupe na furahi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ucheke. Unajua ukiwa umenuna nuna Yesu hawezi kukuona. Sawa sawa eh? Lakini ukiwa umefurahi Yesu anakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo niseme kwamba kukataa kwako kudumu kwa Yesu Kuna watu wengine wanaingia kwa Yesu